الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وقائد غر المحجلين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وسار على نهجه واهتدى بهداه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فهذا هو المجلس الثاني من التعليق على كتاب جوامع الأخبار للإمام عبد الرحمن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. وهي ni majlis ya pili katika taaliki ya kitabu Jawami al-Akhbar chake al-Imam Abdurrahman Nasir As-Sa'di rahimahullah, ambapo majlis ya kwanza tulianza kuangazia tarjama ya Imam rahimahullah ta'ala kwa ufupi, na kisha leo biidhnillah ta'ala, bila ya kuchelewesha muda, tunaweza tukaanza kitabu mubasharatan. Tulitoa baadhi ya maelezo katika taaliq kwa nini Sheikh ameita kitabu yake Jawami al-Akhbar. Tuelewa ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alipatiwa maneno machache, lakini maneno ambayo kwamba alikuwa na maana nyingi, kama anavyosema Mtume alayhi salatu wassalam, u'titu jawami al-kalim, u'titu jawami al-kalim, nilipatiwa jawami al-kalim, maana maneno machache ambayo yanakuwa yamekusanya maana nyingi. Ukhtusira li al-kalam ikhtisara, na maneno yakafupishwa kwangu kufupishwa. Hadithi anaipokea Abu Ya'la, naitwa Abu Ya'la kadhalika na wanawazuoni wengine, min hadithi Umar radhiallahu ta'ala anhu, iko na shawahid. Falidhalika maneno kama vile haya Mtume alayhi salatu wassalam, ambayo ilikuwa ni katika miongoni mwa balagha ambayo Allah tabaraka wa taala alimpatia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabu asema khairul kalami ma qalla wa dal. Ukiangalia maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, hakadha maneno ya sahaba ridwanullah ta'ala alaihim, walikuwa si watu wanaojikalifisha katika kuzungumza, tofauti na waandishi wa leo, baadhi yao kama makhatibu wa leo, wazungumzaji wa leo, atakazungumze maana nyingi, atakazungumze maana nyingi, shafahamu, aenda huku aenda huku, lakini Mtume alayhi salatu wassalam hakuwa mtu wa namna hii. Falidhalika haya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambazo ni hadith, tuenda kuanza leo biidhnillahi taala. Tumuomba Allah tabaraka wa taala tujalie katika wale watu ambao kwamba watakuwa wamechukua ilmu kama vile hii kwa sihhatu an-niyya wa sihhatu al-maqsid, kwa husni niyya wa sihhatu al-maqsid. Na Allah subhanahu wa ta'ala tujalie katika watu ambao kwamba wamefuata athari za wema waliotangulia. Naam, alhadith alawwal, tutaacha muqaddima, barakallahu fikum, tutaanza hadith alawwal mubasharatan. قال الحديث الأول عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Hadithi hii ya kwanza, hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, ambaye ni hadithi amepokea Imam al-Bukhari na Imam Muslim katika sahihi zao, na al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ameweka kuwa ndio hadithi ya mwanzo katika vitabu vyake, sio hadithi ya mwanzo katika kitabu chake. Na ulama rahmatullah ta'ala alayhim wanaitumia hii hadithi kwa lengo la kuwakumbusha wale ambao kwamba wanasoma, jambo la kwanza kuweza kutakasa nia zao. Falidhalika utaona akiweka hii hadithi, manake ukiona mwanzo ukiwa waisoma itakuwa ni sababu ya kukufanya yale unayoendelea kuyasoma utakase nia. Mwanzo tu amekuanzishia kufanyia kazi, na sisi tunasema alilmu ma nafaa, ilmu ni ile ambayo kwamba inanufaisha. Lidhalika utapochukua hadithi ukaona ndani yake hadithi kama vile hii ndio imeanza ya kukumbusha kuhusu kutakasa nia, la bud utatakasa nia yako katika kuendelea kusoma. Na jambo la ikhlasu nia, barakallahu fikum, ni amr adhim, jambo zito sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ulama rahmatullahi ta'ala wanatuambia hadithi hii ya Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu na hadithi ambayo itafuata, al-Imam Abdurrahman Nasir as-Sa'di katika kitabu chake ambao ni sharhi ya kitabu chake Jawami al-Akhbar. Sheikh Abdurrahman Nasir as-Sa'di baada ya kuandika Jawami al-Akhbar ana sharhi yake ya Jawami al-Akhbar ameita Bahjatu Qulub al-Abrar wa Qurratu Uyun al-Akhyar fi sharhi Jawami' al-Akhbar. Na uzuri wa kitabu kama vile ile ni mukhtasara, ama anni yani sisi tutakuwa tunakusanya pahali kote, lengo sisi tuweze kufaidika na baadhi ya hadithi ambazo na mafundisho yaliyo katika hadithi bila kutaqyid katika sharhi fulani, lakini sharhi ambazo mimi zaidi natumia fawaid kutoka katika sharhi kama vile hizo ni sharhi ya Sheikh Abdul Karim Al-Khudairi na kadhalika, ambao ni Irshad al-Akhyar ila sharhi Jawami al-Akhbar, na kadhalika kitabu Bahjat Qulub al-Abrar na sharhi ya Sheikh Abdul Razzaq Al-Badr hafidhahu Allah ta'ala. Lengo ni kuweza kukusanya, kufanya mulakhas ama talkhis kwa maneno ya huku na maneno ya huku, tuweze kuyaleta ili maksud kwamba tufaidike. Ulama rahmatullahi ta'ala wanatueleza ya kwamba kama tunavyoelewa, an-niyya ndio shartu li sihhati kulli amalin shar'i. Nia ni sharti ya kutimia kila amali, sharti ya kutimia kila amali ya kisheria. Maanake amali ambayo kwamba imefundishwa na sheria, matendo ambayo kwamba hayaendani na ambayo kwamba labda ni mubah. Mubah inaweza ikabadilika kutokamana na nia, sah. Lakini tukikusudia amrun mashru' ni lile jambo ambalo kwamba dini imetueleza tulifanye. Mathalan kusali haiwezi kutimia sala bila nia. Mathalan kufunga haiwezi kufunga bila nia. Falidhalika النية ndio shartu li sihhati al-a'mal wa 'alayha madaru al-qabuli ma'a al-ittiba' lin-nabii sallallahu alayhi wasallam. Na katika nia na kadhalika ittiba' ya Mtume alayhi salatu wassalam ndio hupatikana mihimili wa kukubaliwa matendo. Ili matendo yakubaliwe kama tunavyoelewa, lazima yawe na mambo haya mawili. Jambo la kwanza ikhlasu nia, jambo la pili muwafaqatu nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na hadithi ya pili katika hii kitabu inaelezea shatru thani, kipengele cha pili cha kukubaliwa amali, na hadithi hii ya kwanza yaelezea ashatru alawwal, ambao shatru alawwal ni nini? Ni an-niyya. Falidhalik muwafaqatu sunna wa ikhlasu niyya ndio sharti ambazo kwamba zikipatikana hadhaini shartain itakuwa amali ya mtu imekuwa sawa. Barakallahu fikum. Falidhalika hadithi ya kwanza inaanza kuelezea upande wa kwanza wa kukubaliwa amali ambayo ni nia. Mtume alayhi salatu wassalam asema fi hadha alhadith, innama al-a'malu binniyat, innama al-a'malu binniyat, ni hasr kama wanavyotuambia ulama, innama al-a'malu binniyat, kwamba amali zote zimfungiwa katika nini? Katika nia. Fala tasihhu al-a'mal illa binniya as-salihah al-khalisa liwajhi Allah ta'ala. Sasa amali haitafaa, haitasihi amali ya mtu isipokuwa kwa ikhlasi nia, pale atapotakasa nia yake. Na nia maana yake ni alqasdu lil'amali taqarruban ila Allah ta'ala wa ibtighaan liwajhi. An-nia maana yake ni qasdu lil'amal, kukusudia kufanya amali, taqarruban ila Allah ta'ala, kwa lengo la kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ibtighaan liwajhi, na kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalik mambo yote la tasih illa biniya. Natakana muislamu awe na hadhari, usijefanya amali yako kisha ikawa nia yake haiko, ima nia hii ikawa hukutia nia njema, ukatia nia mathalan ya kidunia au kadhalik au kadhalik, ukafanya ibada li ghairi llah au kasali kwa ajili ya umur dunyawiya au kwa vile watu wanakuona. Hadha kulluha min asbab munafat yani qabuli al-a'mal, ni katika mambo ambayo kwamba ukataa na upelekea amali ya mtu isiweze kukubaliwa. Sheikh Abdul Karim Al-Khudairi hafidhahu Allah ta'ala katika sharhi yake Irshad al-Akhyar alipokuwa akisherehesha hii hadith ameweka maelezo katika hii hadithi. Katika sharhi yake ameeleza maelezo mengi sana, akatuhusia sisi tulabul ilm. Sisi tulabul ilm yafaa tutakase zaidi nia zetu. Anasema wa min a'zami al-umuri allati hiya muzillatu al-aqdam wa yakthuru fiha ar-riya talabu al-ilmi li ghayri Allah, na miongoni mwa mambo ambayo kwamba huangusha miguu ya watu, watu wanashindwa kuendelea kwa sababu yao. Wa yakthuru fiha ar-riya, na riya huzidi sana, talabu al-ilmi li ghayri Allah, ni mtu atapotafuta ilmu li ghayri Allah tabaraka wa taala. Lianna talaba al-ilmi ash-shar'i al-mawruth lilkhashyati min al-umuri al-akhirah, kwa sababu kutafuta ilmu ya kisheria ambayo inamrithisha mtu kuwa na khashya ni miongoni mwa mambo ya akhira al-mahdha.
Moja kwa moja, allati la yajuzu tashriku fiha, ambayo haifai binadamu afanye shirki katika haya mambo. Walidha Sheikh akasema, walidha jaa fi hadith, imekuja katika hadithi athalatha alladhina hum awwalu man tus'aru bihim an-nar, watu watatu wa mwanzo ambao moto wa jahannam watachomwa, miongoni mwao qala wa rajulun ta'allama al-ilma wa 'allamahu wa qaraa al-Qur'ana, na mtu ambaye kwamba amesoma ilmu na akaisomesha na akasomesha watu Qur'an, ataletewa hii neema siku ya Kiyama. Fa'arafaha, ataikiri kwamba naam, mimi nilisoma nilipokuwa duniani na nilisomesha nilipokuwa duniani. Ataulizwa qala fama amilta fiha, kwamba hii neema ya ilmu ulifanyia nini? Qala ta'allamtu alilma wa 'allamtu, nilijifunza hii ilmu na nikawafundisha watu. Wa qara'tu fika alquran, na nikasoma kwa ajili yako Qur'an. Allah tabaraka wa taala atamwambia kadhabt, ulisema urongo wewe. Walakin ta'allamta alilma liyuqala alim, lakini wewe ulisoma ili watu waseme kwamba wewe una ilmu. Wa qara'ta alqur'ana liyuqal huwa qari, na kadhalika ukasoma Qur'ani ili watu wakuite kwamba wewe ni qari, wasoma vizuri. Faqad qil, pashasemwa sasa ulipokuwa duniani umelipwa. Qil annaka alim wa qila annaka qari, thumma umira bihi fasuhiba ala wajhi hatta ulqiya fi an-nar, itaamrishwa huyu bwana atavutwa na uso wake na kuburuzwa mpaka akatumbukizwa motoni. Nasallallahu salama wal afia. Falidhalika Sheikh asema faala talib alilmi an yas'a fi tashihi an-niyya min bidayati at-talab, la budda li talib alilm asahihishe nia kabla hajaanza kusoma. Sahihisha nia yako kwanza, usisome kwa ajili ya mumarat wala usisome kwa ajili ya mujadala, kwa sababu yote hii mtu atakayesoma kwa nia hizi mbaya itakuwa ni sababu ya kuingiza motoni. Na leo ndio tutaona wengi vijana sisi tusoma ili tukirudi tukae masta, sasa tuangushe masta zetu. Nasallallahu salama wal afia. Lengo lako liwe bayanu alhaq wa ta'lim an-nas, kwa sababu an-niyatu fi talab al-ilm an tanwi raf'a al-jahli an nafsika wa an ghayrik, nuia kutoa ilmu na kunufaisha nafsi yako na kunufaisha wengine. Falidhalik la budda talibu al-ilmi ajitahidi katika nia, ajitahidi katika kutakasa nia yake. Haya maelezo ameeleza Sheikh rahimahullahu ta'ala, maelezo mengi sana, kana kwamba wajua kuna baadhi ya ulama, kila ulama yuko na usulubu wake. Sheikh Abdul Karim Al-Khudairi, kwa yule ambaye kwamba anafuatilia darasa zake ama anasoma, ataona ni katika mashayikh ambao wana desturi ya kulea talabatul ilmi katika adabu. Ni katika mashayikh ambao wanalea tulabul ilmi ala al-adab, wanawalea wanafunzi kuwa na adabu. Kuna baadhi ya watu wanawalea watu kuwa na ilmu pekee yake, na kuna wengine wanawalea labda kuwa na adabu pekee yake. Sheikh Abdul Karim yajmaa baina al-ilmi wal adab. Yoyote ambaye kwamba yuwafuatilia darasa ya Sheikh shahidun ala dhalik. Falidhalika, ndio maana utaona maelezo yake mengi ameyatoa katika talabul ilm, na kila mwanazuoni yatabahar fi bahri. Mathalan, mimi mfano, sisi tuna mwalimu wetu na mmoja katika mashaikh zangu Tanzania, alikuwa yeye ni mtu wa hadithi, yeye ni mtu wa hadithi. Sasa akiwa yosomesha darasa akagusa masala ya hadithi, utamuona yuwafunguka sana, yuwafunguka sana, kwa sababu ni ndio fani yake. Na shekhe mwingine labda yeye ni mtu wa labda mtu wa aqida, katika sharhi yake utaona tu ladha ya aqida katika sharhi yake, sawa. Pamoja na kwamba atakuwa mulima fi baadhi alulum, lakini kuna ilmu ambayo kwamba anakuwa amebobea zaidi. Falidhalik hii inatokea kwa baadhi ya mashaikh. Falidhalika taa Sheikh Abdul Karim Al-Khudair alilea watu katika adabu na katika anawalea vijana katika adabu zaidi zaidi. Tayib. Qala fa'ala almuslimi an yahrisa ala an yaj'ala jami'a tasarrufatihi ibada, binadamu yoyote yafaa ajalie mambo yake yote anayoyafanya ni ibada, bi an yanwi an yattaqi Allah tabaraka wa taala, kwa kule kunuia kwake kwamba anuie kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa innama likulli imri'in ma nawa laysa lilinsani illa ma nawa, binadamu hana isipokuwa lile alilonuia, kwamba kila binadamu atafaidika kutokamana na alichokinuia. Na hapo ndo tukasema waniyatu laha wadhifatani fil ibada, Nia ina nafasi mbili katika ibada. Ihdahuma tashihu al-ibada, jambo la kwanza ile nia isahihishe ile ibada, bi an yaqsida wajha Allah, huyu bwana akusudie wajha Allah tabaraka wa taala. Wa thanihi, maana ya pili, tamyizu al-ibada an al-ada, ni ibada kubainishwa, ibada ile kutofautishwa na ada. Unapotia nia wewe katika ibada, katika amal, ile amal itakuwa ni sababu, ile nia itakuwa ni sababu ya kusahihisha amali yako, lakini kadhalika itakuwa ni sababu ya kuifanya ile amali yako iwe ni tofauti na mazoea. Mathalan, mtu yeye anafanya labda anakula asubuhi, anakula jioni, sio? Mimi nikatia nia usiku nilivyoamka nikala sahur, nikatia nia kula sahur, kisha kuanzia baada tului alfajr sadiq sikula mpaka magharibi ilipoingia, kisha nikatia nia iftar nikafuturu. Mtu mwingine wakati mimi naamka na yeye pia aliamka akala, hakutia nia kula sahur, sawa? Na usiku nzima hakula mpaka magharibi, lakini hakutia nia ya kufunga. Huyu bana anakuwa hajapata ujira wowote, lakini mimi nimepata ujira. Sah? Kwa sababu gani? Ile nia imebainisha baina ya ada na ibada, kama pengine huyu ni ada yake kutokula kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini mimi sikula kwa sababu nilitia nia ya kufunga. Na kadhalika ni sababu ya kile kitendo changu mimi kusihi, kwa sababu nitakuwa nimenuia wajhi Allah tabaraka wa taala. Qala faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fahijratuhu ila Allah wa rasulihi, yule mtu ambaye kwamba hijra yake kutoka Makka kwenda Madina ilikuwa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ajili ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, fahijratuhu ila Allah wa rasulihi, basi hijra yake na malipo ya hijra yake itakuwa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, na mtu ambaye kwamba hijra yake ilikuwa ni dunia, kwa ajili aipate ile dunia, alihama kwa ajili aipate ile dunia, au imra'atin yankihuha, ama amehama ili aweze kuoa mwanamke ambaye kwamba yuko upande wa pili, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, basi hijra yake itakuwa kwa kile ambacho kwamba amekihamia. Alhijra katika asli ni tark, alhijratu yani at-tark wal khuruj min ardin ila ardh, hii ndio hijra, kuacha kitu na kutoka pahali kwenda pahali pengine. Inayokusudiwa hapa hijra ni hijra istilahan, ambayo ni intiqalu min baladi shirki ila baladi lislam, mtu kuhama kutoka katika mji wa shirki kwenda katika mji ambao kwamba uko na Waislamu, mji wa Kiislamu. Na hii hijra ni wajiba ala almustati', ni hijra ambayo kwamba ni wajib kwa yule ambaye kwamba atakuwa na uwezo, na hukumu yake baqin ila qiyam saa, itaendelea mpaka itaposimama kiyama. Wala yajuzu albaqa'u baina adhhuri alkuffar, haifai kubaki na kuketi katika miji ya makafiri illa liajizin, isipokuwa kwa mtu ambaye kwamba hana uwezo. Wa kauli ya Allah tabaraka wa taala, illa almustad'afina min arrijali wan-nisa la yastati'una hilatan wala yahtaduna sabila. Ama yule ambaye kwamba atakuwa na uwezo yafaa ahame min biladi alkufri ila biladi alislam. Ama yule mtu ambaye kwamba atakuwa man kana fi biladi bid'atin yujadu biladi sunna falhijratu matlubun fi haqqihi aidan. Yule ambaye kwamba atakuwa katika mji ambao kwamba uko na bid'a, kisha kuna mji mwingine uko na sunna, basi atakikana ahame kutoka katika mji wa bid'a aende katika mji wa sunna. Kadhalik itapokithiri fitna katika mji, wa khashiya al-insanu ala dinihi, mtu akahofia dini yake inaweza ikaharibika kwa zile fitna, walam yastati' at-ta'thira fiha, hakuwa na uwezo wa kuathiri ule mji na kuathiri ile fitna iondoke ibaki khairi, fa alayhi an yuhajar, yafaa yeye ahame. Taaliq ya Sheikh Abdul Karim Al-Hudhairi. Tayib, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fahijratuhu ila Allah wa rasulihi, yule ambaye kwamba itakuwa hijra yake ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ajili ya mtume wake, fahijratuhu ila Allah wa rasulihi, basi hijra yake itakuwa ni kwa ajili ya Allah na mtume wake. Hapa ulama wanatuambia kuna ittihadu sharti wal jaza, kwamba al-Imam Mtume alayhi salatu wassalam amekusanya kati ya shart na amekusanya kati ya jaza, si ndio? Tayib, qal makusudio yake, makusudio ya kalam hii ni paseme faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi niyatan wa qasda, Yule ambaye kwa hii sharti sasa, yule ambaye kwamba hijra yake itakuwa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, amenuia kuhama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na amekusudia kuhama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi thawaban wa ajra, makusudio yake na hijra yake itakuwa amehama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa malipo yake na ujira wake itakuwa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ajili ya mtume wake Muhammad alayhi salatu wasallam, kwamba amehama kwa kuwa Allah amemwelekeza na amehama kwa sababu Allah subhanahu mtume sasa amemtaka. Faman kanat hijratu ila Allah wa rasulihi niyatan wa qasda fahijratuhu ila Allah wa rasulihi thawaban wa ajra. Qal faman hajara ila Allah wa rasulihi, yule ambaye kwamba atahama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na akahama kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake kwa nia yake na kukusudia, fahuwa alladhi haqqaqa alhadaf alshar'i, huyo ndiye ambaye kwamba amehakikisha hadaf, lengo na target na goal lililokusudiwa na sheria katika hijra. Ama yule ambaye kwamba atahama, ama man kanat hijratuhu lighairi dhalik, ama ambaye kwamba atahama lakini si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala wala si kwa ajili ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fayakhtalifu hukmu hijratihi biikhtilafi almuhajir ilayhi, hukmu yake ya kuhama itatofautiana kutokamana na kile alichohama kwa ajili yake. Falhijratu ila almuharrami muharrama, yule ambaye kwamba atahama kwenda katika haram, hijra yake itakuwa ni haram. Walhijratu ila almakruhi makruha, yule mtu ambaye kwamba atahama kwa ajili ya kwenda katika jambo makruh, ile hijra yake itakuwa ni makruh. Walhijratu ila almubah mubah, na mtu kuhama kwa ajili ya kitu ambacho kwamba ni mubah kadhalika ni mubah. Qala waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, ama yule ambaye kwamba itakuwa hijra yake ni kwa ajili ya dunia ili aipate hiyo dunia, au imra'atin yankihuha, ama kwa ajili apate mwanamke yuko huko amemuona ataka akamuoe, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Sasa hii ni siyaq kule Mtume alayhi salatu wassalam ameanza kusifia hijra ambayo kwamba itakuwa ni lillahi wa rasuli. Hapa Mtume alayhi salatu wassalam anaielezea sasa hijra ambayo kwamba itakuwa si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na si kwa ajili ya mtume wake alayhi salatu wassalam. Asema yule ambaye kwamba atahama kwa lengo la kuhama, lengo lake la kuhama si lengo ambalo kwamba limetumwa na sharia, huyu mtu atakuwa amehama, atakuwa amekosa ujira wa hijra. Hapa ulama wanatueleza barakallahu fikum kwamba je, mtu kuhama katika mji kwenda katika mji mwingine kwa lengo la kutafuta riziki au kwa lengo la kutafuta mke, eh? Tayib, vipi hijra yake itakuwa? Atapata thawabu ama atapata thawabu? Aljawab, huyu mtu mwanzo la yudham, hasemi vibaya, bal qad yumdah idha tarattaba ala talabi hadhihi idha tarattabat ala ziyaratihi hadhihi talabu rizqi والكف عن الحرام au talabu almar'ati wa i'fafi an-nafs. Pale mtu atapohama lakini lengo lake ikawa amehama kwa ajili ya kutafuta riziki ya halali, ajizuie kula na haramu, ama ajizuie kuombaomba watu, ama kwenda kutafuta mwanamke kwa lengo la kujihifadhi nafsi yake, kwa sababu haya ni mambo ambayo kwamba Mtume alayhi salatu wassalam ameyahimiza. Kheri ya chakula cha mtu kasbu yadihi, kila anachokula kwa mkono wake, sawa. Wa innal anbiya, na mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, kanu yaakuluna min kasbi aydihim, walikuwa wanakula machumo ya mikono yao. Bali Allah subhanahu wa ta'ala amewataka watu wafanye kazi na watu watafute riziki. Fa idha qudiyat as-salah fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Falidhalika hapa kama nia yake ikiwa ni safia na akakusudia imtithalan atapata thawabu. Kadhalika katika kuoa, an-nikah min sunani al-mursalin, nikah ni katika sunna za mitume alayhi salam. Wama arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin wama arsalna min rasulin illa lahu azwajan wa dhurriyya, la azwajan kala azwajan wa dhurriyya.
Mitume wote ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwatumiliza walikuwa na wake na kadhalika walikuwa na watoto. Falidhalika mtu akioa la ba'sa bidhalik, la ba'sa bidhalik, akihama kwa ajili ya kwenda kuoa. Allah subhanahu wa ta'ala walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Falidhalika an-nikah min sunani al-mursalin. Na Mtume anasema faman raghiba an sunnati falaysa minni. Qal wa inma kana siyaqu al-khabari siyaqu adh-dhamm. Lakini kwa nini Mtume alayhi salatu wassalam katika maelezo yake akaweka siyaqu adh-dhamm? Li'annahu fi haqqi man yudhhiru lin-nasi annahu hajara ila Allah wa rasulihi. Atasema vibaya yule ambaye kwamba atajifanya ati amehama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na amehama kwa ajili ya mtume wake, lakini wa hiya fi alhaqiqa inma hajara lidunya, yeye amehama kwa ajili ya dunia, au hajara limraa, au amehama kwa ajili ya mwanamke. Sah. Falidhalik wako ambao kwamba walihama kutoka Makka kwenda Madina, lakini target yao ilikuwa ni kwa ajili ya kutafuta wanawake, wakajifanya kama vile wamehama kwa ajili ya kutafuta kufata hijra ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Wa fi alhaqiqa hajaru liajli almar'a au hajaru liajli talabi almaisha. Falidhalika nia yako, takasa nia yako, usijifanye mbele za watu umfanye amali fulani, kumbe lengo lako lilikuwa ni amali fulani. Falidhalika hii hadithi barakallahu fikum inatuonyesha shatru alawwal miongoni mwa sababu za kukubaliwa amali ambayo ni ikhlasu niyya, na hadithi ya pili ambayo inafuata itatuonyesha sharti ya pili ambayo kwamba ni sharti ya yani muwafaqatu rasul sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. قال الحديث الثاني عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه. وفي رواية: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه متفق عليه. رواية nyingine قال من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد, ambao kwamba ameitoa Imam Muslim rahimahullahu ta'ala. Falidhalika imam ya kwanza, riwaya ya kwanza ambayo kwamba ameitoa Bukhari na Muslim, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Ama man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, ni riwaya Imam Muslim rahimahullahu ta'ala. Qal, hii hadithi kama tulivyosema ni shatru thani, sehemu ya pili katika masharti ya kukubaliwa amali. Wa huwa an takuna alibadatu ala wifqi hadi an-nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam wa ala tariqatihi, amali iwe kwa mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam, kwa mwongozo wa Mtume alayhi salatu wassalam. Sharti ya kwanza ndio ile imetangulia ambayo ni ikhlas. Ama sharti ya pili ni hiyo. Ulama rahmatullahi ta'ala alayhim wanaonelea baadhi yao aliktifaa bishatri thani, kutosheleka na hii sehemu ya pili ambayo kwamba ni muwafaqatu nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu amali ambayo kwamba haisifiki kwa kumfata Mtume alayhi salatu wassalam haitakuwa na ikhlas. Hapa ndio tutatoka amali yote mtu yafanya, lakini madamu haijafikiana na mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam na hadi Rasul sallallahu alaihi wasallam, hiyo amali itakuwa haina ikhlas, kwa sababu utaitoa vipi ikhlas na wakati amali hiyo haijafundishwa na Allah wala haijafundishwa na Mtume alayhi salatu wassalam? Tayib, na maneno katika sigha yanakubalika, barakallahu fikum, kwa sababu nia wal ikhlas qad yudkhilani fi littibai ala sabili alijma. Nia na ikhlas zinaweza zikamuingiza mtu direct katika kumfata Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam hakufanya jambo isipokuwa lile jambo alifanya ikhlasi ndani yake. Falidhalika wewe utapomfuata Mtume alayhi salatu wassalam lazima utakuwa umefuata ikhlas, lazima utakuwa na ikhlas ndani yake. Lakini ishtiratu niyya wa tansis alaiha amrun, jambo ambalo kwamba haiwezekani tukalikwepa, la mahida an. Lidhalika lazim tushurutishe, ishurutishe nia ihtimaman bishaniha wa ta'dhimiha. Na ulama rahmatullahi ta'ala alaihim wanaona hii ni katika zile hadithi ambazo kwamba alaiha madaru lislam, ambazo kuna hadithi nne ulama wanasema kwamba hizo ni hadithi ambazo kwamba alaiha madaru alislam. Hii hadithi hii kama wanatuambia ulama kwamba yafaa iwekwe katika kila, ama hadithi ya niyat yafaa iwekwe katika kila mlango, anna haditha Umar fi niyat yanbaghi an yuj'ala fi muqaddimati kulli babin min abwab ad-din, yafaa iwekwe katika milango yote katika milango ya dini, Kwa sababu mlango wote wa dini unapoingia lazima kuwe na nia safi. Wa annahu yadkhulu fi jamii abwab ad-din. Hata baadhi ulama na wao wakasema innahu yadkhulu fi 70 baba min abwab ad-din, kwamba ingia katika zaidi ya milango 70. Na baadhi ya ulama wanaona hadithi ya Umar ni rubu ad-din, ni nusu ya dini, wa anna ad-din kulluhu yaduru ala arba'ati ahadith, na kwamba dini yote inazunguka katika hizi hadithi nne. Ulama wanatuambia umdatu ad-dini indana kalimat arba'un min kalami khair al-bariya, umda ya dini, mhimili wa dini na nguzo ya dini inasimama katika maneno matano, maneno manne katika maneno ya Mtume alayhi salatu wasallam. Maki hadithi hizi nne: tarku shubuhat, hadithi ya shubuhat, faman ittaqa shubuhat faqad istabra lidini wa irdi. Wewe ukiachana na jambo linalokutatiza khalas, dini yako itakuwa salama. Na jambo la pili az-zuhd, izad fima inda an-nas yuhibbuka an-nas wazad fima inda Allah yuhibbuka Allah. Na kadhalik wada' ma laysa ya'nik, hadith da' ma yaribuka ila ma la yaribuka, min husni islam tarku ma la yani. Khalas, jambo likuhusu liwache, sawa. Mambo ya watu yaache, jambo la Allah lifanye. Wa'malanna biniya, ambao ndio hadithi ya Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Pale aliposema fi amrina ma laysa min, yani fi dinina wa shar'ina, sema man ahdatha fi amrina, yoyote ambaye kwamba atazua katika jambo letu hili, yani katika dini yetu na sharia yetu. Falihdathu fi dini ma laysa minhu la yuqbal, mtu kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala jambo ambalo kwamba halipo katika dini hii, hali haikubaliki. Walau kana dafi'u lahu al-ikhlas, hata kama ni ikhlasi ndio imemfanya akazua. Sababu kuna mtu atafanya amali yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mnaona watu wa maulidi mathalan, mtu akiwa afanya zake maulidi ama yasoma khitma ama anafanya jambo lolote la haram au jambo lolote la bid'a, anakuwa amefanya ikhlas, anaweza akafanya ikhlas, naam, anaweza akafanya ikhlas, lakini kinachozingatiwa, je, hilo jambo ni katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala? Je, ni katika sheria ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameifundisha? Na kama ni sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, je, ufanyavyo wewe ndio sheria ilivyofundisha? Kwa sababu bid'a kilugha ma umila ala ghairi mithalin sabiq, aliqtira ala ghairi mithalin sabiq, mtu kufanya tofauti na walivyofanya waliokuwa wametangulia. Ama istilahi ya ahlul ilmi, ma uhditha fi ddini, jambo ambalo kwamba litazuliwa katika dini, mimma lam yusbaq lahu shari'atan min kitabin wala sunna, jambo ambalo kwamba halijatanguliwa kisheria na kitabu wala na sunna. Sheria haijaeleza ili jambo wewe ukalifanya, sunna haijafundisha ili jambo wewe ukalileta. Falidhalik la bud mtu ajiepushe nalo. Mtu akifanya hivi inakuwa ni dhalala, na bid'a yote ni dhalala, kama wanavyotuambia ulama, bid'a yote ni dhalala. Lakini bid'a inayokusudiwa albid'atu fi ddin, bid'a katika dini ni dhalala. Albid'atu fi ddin, albid'atu fi ddin. Barakallahu fikum. Usije ukaja ukaingiza mambo mengine ambayo kwamba labda ni mambo ya kidunia. Mtu mwingine anasema mbona katika msikiti kuna feni? Jamaa, feni si albid'atu fi ddin. Mbona katika msikiti wenu kuna mikrofoni? Mikrofoni pamoja kwamba kuna kalamu za ulama, lakini si bid'a fi ddin. Kuna umuru ambao kwamba ni lughawi, bid'a kauniya, bid'a lughawiyya, la basa bidhalik. Tayib, فلذلك قال من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. Yoyote ambaye kwamba atazua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala jambo ambalo kwamba halipo, basi itakuwa ni jambo lake hilo, ataregeshewa mwenyewe. Barakallahu fikum. Na bid'a, jazakumullah khairan, zinatofautiana kutokamana na qurbiha wa bu'diha maqasid ash-shar', kwamba kadri bid'a inapokuwa karibu na maqasid ash-shar' na inapokuwa mbali na maqasid ash-shar' huzingatiwa. Na kuna maelezo ya ulama pengine tutakuja kuyataja katika milango mingine, kwa sababu gharduna au arduna au yani hadafuna laysa al-itala. Ulama wengine wanasema kwamba bid'a zinagawanyika, kuna bid'a alhasana na kuna bid'a as-sayyi'a, kuna bid'a mustahabba, bid'a wa hakadha yani. Falidhalika taksimat sisi leo hatuko nazo kwa sababu qasduna laysa al-itala, qasduna laysa al-itala. Tayib, Hadha alhadith min alhadith as-sabiq ma'a alhadith as-sabiq, hadithi na hadithi iliyotangulia, hadithi ya a'mal binniyat, mizanun lil'amali adh-dhahira wal-batina. Hizi ni mizani kwa ajili ya amali za wazi na amali ambazo kwamba ni za batin, amali za siri. Falhadithu alawwal mizanun lil'amali al-batina, hadithi ya kwanza ni mizani ya amali za albatin, amali za ndani, mtu afanye amali yake kwa ajili ya Allah. Na hadithi ya pili ni mizanu lil'amali aldhahira, mizani ya amali mambo ya nje, kwamba unapoyafanya hakikisha kwamba yao wamefuata Mtume alayhi salatu wassalam alipotufundisha. Na sisi yatakikana tutilie umuhimu mambo yote haya dhahiran wa batina, mtu aweze kujisafisha mwenyewe kwa nje na kwa ndani, kwani kinachozingatiwa ni alqalbu salim. Qala Allahu ta'ala, yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ya Kiyama haitamfaa mtu mali wala watoto, illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye kwamba atamwendea Allah na moyo ambao kwamba utakuwa umesalimika, maana moyo wake au kufanya mabaya, mathalan ya riaa ama kadhalika ama kadhalika. Falidhalik tunatakikana sisi tuzirekebishe nyoyo zetu kutokamana na mambo kama vile haya, na tuzingatie hizi masharti mbili ambazo kwamba ni sababu za mtu kuweza kukubaliwa amali zake. Nasallallahu tabaraka wa taala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.